Mimi nafundisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Mungu amependa leo tujifunze. Tunaenda kujifunza neno ambalo ni refu, ni pana sana na sitamaliza, lakini hapo ambapo tutaishia tutaendelea wakati mwingine, kwa sababu mchungaji amesema ametaka kwamba lifundishwe lote. Kwa hivyo tunaenda kujifunza neno la Mungu linalohusu ulimi. Tunaenda kujifunza kwa habari ya ulimi. Bwana Yesu asifiwe. Ulimi ni nini? Ulimi ni nini? Tunaenda kujifunza habari ya ulimi. Ulimi ni msuli ambao unapatikana katika kinywa. Ulimi ni msuli ambao unapatikana katika kinywa cha mwanadamu au cha mnyama, ambao ulimi huo kazi yake kubwa ni kumeng'enya chakula. Hiyo ni maana ya kibinadamu ya ulimi, ambao mwanadamu yoyote na mnyama yoyote anao huo ulimi. Bwana Yesu asifiwe. Kazi yake kubwa ni kumeng'enya chakula, kwa sababu ule mfumo wa kumeng'enya chakula unaanzia kwenye ulimi unaendelea mpaka huko tumboni. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hapa hatuko kuchunguza huu ulimi tunaotumia kumeng'enya chakula. Tunaenda kuangalia ulimi ulivyotumiwa katika Biblia. Nini maana ya ulimi kibiblia? Kibiblia ulimi unatufundisha nini au unatueleza nini? Ulimi kibiblia ni nguvu ya maneno. Bwana Yesu asifiwe. Ulimi kibiblia ni nguvu na uwezo wa maneno ambao yakitamkwa vizuri yanaleta matokeo mazuri, na hayo maneno yakitamkwa vibaya yanaleta matokeo mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Ulimi kibiblia ni nguvu ya maneno, ni maneno yanayotoka katika kinywa chako ambayo yamepewa nguvu kwa asili, yamepewa nguvu na uwezo. Ukiyatumia vizuri hayo maneno yataleta matokeo mazuri, na ukiyatumia vibaya hayo maneno yataleta matokeo mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndiyo maana ya ulimi kibiblia. Kwa hiyo mtu anaposema chunga ulimi wako, anamaanisha chunga maneno yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nini asili ya hii nguvu? Hii nguvu ya maneno imetoka wapi? Bwana Yesu asifiwe. Hii nguvu ya maneno ambayo tunayatumia katika kinywa na tutoka katika vinywa vyetu imetoka wapi? Nguvu ya maneno au uwezo wa maneno umetoka kwa Mungu mwenyewe. Mungu mwenyewe aliyapa maneno nguvu kwa asili yake, na aliyatumia yeye kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Aliyatumia yeye kwanza, akayapa nguvu na uwezo, alafu akaturithisha sisi wanadamu tulioumbwa kwa mfano wake. Yeye mwenyewe aliyetuumba akaturithisha ile nguvu ya maneno. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo asili ya hii nguvu inatoka kwa Mungu mwenyewe. Alitumia yeye mwenyewe nguvu ya maneno, aliyapa nguvu maneno na uwezo, akaturithisha sisi wanadamu. Kwa hivyo wewe mwanadamu ukilitumia neno la Mungu vizuri, ukitumia maneno ya kinywa chako vizuri, yatakuletea matokeo mazuri, kwa sababu maneno yako yanayotoka katika kinywa chako yamepewa uwezo, yamepewa nguvu ya asili na Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Tumeelewana mpaka hapo? Mpaka hapo umepata mwanga. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema katika Mithali 18:21. Mithali 18:21, tusomee haraka. Mauti na uzima vipo katika uwezo wa ulimi. Ndipo nikasema kwamba ukiutumia vizuri utakuletea matokeo mazuri, lakini ukiutumia vibaya utakuletea matokeo mabaya. Tunaenda kuangalia faida za kutumia ulimi vizuri au matokeo ya kutumia ulimi vizuri. Unapotumia ulimi vizuri unakupa faida gani? Au kwa nini tuutumie ulimi vizuri? Kuna umuhimu gani wa kutumia ulimi vizuri? Nani moja inasema ulimi au maneno yana nguvu na uwezo wa kuumba. Kwa hiyo unapotumia ulimi vizuri, unapotumia ulimi wako vizuri, unapotumia maneno yako vizuri, unaumba. Hili alitumia Mungu mwenyewe, alianza Mungu mwenyewe pale Mwanzo. Ukisoma ile Mwanzo moja yote, hapo Mungu alitumia maneno Ya ulimi wake kuumba mbingu, akaiumba mbingu na kila kijazacho kwa maneno yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ukitumia ulimi wako vizuri utaumba vitu, kwa sababu umepewa uwezo. Ndio maana tunaambiwa tuwatamkie watoto wetu maneno mazuri, tuwaumbie watoto wetu vitu. Wewe utakuwa mtumishi wa Mungu, wewe utakuwa hivi, wewe, kwa sababu kinywa kinaumba, maneno yanafanyaje? Yanaumba. Hii alifanya Mungu mwenyewe, aliumba mbingu na nchi, alisema iwe hivi na ikawa. Bwana Yesu asifiwe. Waebrania 11:3 anasema kwa imani twafahamu ya kuwa Mungu, ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo ndani. Kwa hiyo ulimwengu uliumbwa kwa nini? Kwa neno la Mungu, kwa kutamkwa. Na Zaburi 33:6 anasema kwa neno la Bwana mbingu zilifanyika na jeshi lake lote kwa pumzi ya kinywa chake. Maana yeye alisema ikawa, na yeye aliamuru ikasimama. Bwana Yesu asifiwe. Alitamka. Kwa hiyo tukitumia maneno vizuri, hapo mwanzo nilikwambia kwamba Mungu aliturithisha hii nguvu ya maneno. Kwa hiyo tukitumia maneno ya ulimi wetu vizuri, basi tunaenda kuumba vitu na itakuwa ni faida kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Matumizi mazuri ya ulimi yanaleta uzima. Bwana Yesu asifiwe. Yanaleta nini? Uzima. Maneno ni uzima wako. Pale mwanzo tumeambiwa kwamba mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, nao waupendao watakula matunda yake. Kwa hivyo tukitumia ulimi vizuri tutakuwa na uzima, unaleta uzima. Mithali 15:4 inasema ulimi safi ni mti wa uzima, bali ukorofi wa ulimi huvunja moyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ukitaka kuwa mzima, hivi hujai kuona unamtamkia mtu neno, yule mtu anakuwa mgonjwa kwa kulisikia tu lile neno. Anataabika kabisa, anakuwa mgonjwa, analaza, pressure inapanda. Umeondoa uzima wake kwa kumtamkia neno baya. Lakini kwa kumtia mtu moyo au kwa kumtamkia mtu jambo, unamtia nguvu. Unampa uwezo wa kuishi. Anaona, yani unamkuisha tena, hata kama alikuwa down, alikuwa so depressed, lakini umempa lile neno, neno la kumfariji, neno la uzima lenye nguvu, anapata nguvu tena, anapata uzima. Waraka wa kwanza wa Petro anasema 3 mstari wa 10 hadi wa 12 anasema, kwa maana atakaye kupenda maisha na kuona siku njema, azuie ulimi wake usinene mabaya na midomo yake isinene hila. Bwana Yesu asifiwe. Unataka kupenda maisha? Maisha ni nini? Si uzima? Ili uishi si lazima uwe mzima. Basi chunga kinywa chako. Bwana Yesu asifiwe. Chunga kinywa chako kisinene hila. Bwana Yesu asifiwe. Kisinene mabaya, kisinene hila, utapata huo uzima. Bwana Yesu asifiwe. Matumizi mazuri ya ulimi au matumizi mazuri ya maneno ni nguvu ya imani itendayo miujiza. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu ya imani itendayo nini? Itendayo miujiza. Miujiza mingi inafanyika kwa kutamkiwa tu, kwa kuombewa tu, kwa sababu tumepewa maneno ya vinywa vyetu yamepewa nguvu. Kwa asili yamepewa nguvu. Kwa hiyo watumishi wa Mungu, nakumbuka somo lililopita nilifundisha kuhusu kuhani, kwamba sisi wote ni makuhani. Kwa hiyo unaweza kuwa ni wewe, mtu yoyote yule anaweza akatumia neno la Mungu, anaweza akatumia maneno ya mazuri ya kinywa chake na yakatenda miujiza. Bwana Yesu asifiwe. Marko 11:23 tusomee kwa haraka. Unajaribu liko juu, linakutisha, lakini unaambiwa ukiambia mlima huu, sio yani anamaanisha mlima, anamaanisha kile kitu kigumu kilichosimama mbele yako. Ukiwa na imani, ukitamka. Ndio maana unaambiwa hata upite katika hali yoyote ile, kinywa chako kitamke ushindi siku zote. Kinywa chako kimtamke Mungu siku zote, utaona muujiza, Mungu atatenda. Bwana Yesu asifiwe. Daudi alimwambia yule Mfilisti katika Samueli wa kwanza 17:37, akamwambia, Bwana aliyeniokoa na makucha ya simba na dubu ataniokoa na Mfilisti huyu. Sauli akamwambia Daudi, enenda na Bwana atakuwa pamoja nawe. Alimuokoa hakumuokoa? Yule Mfilisti alifanyaje? Aliuawa, yaani kwa kitu kidogo sana, kwa sababu alikuwa na imani. Alafu ile imani akaiweka katika nguvu ya maneno. Akatamka akasema, Bwana aliyeniokoa na makucha ya dubu na simba ataniokoa na Mfilisti huyu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hakuogopa na alikuwa mdogo kuliko ndugu zake wote, ila ndio alikuwa wa mwisho kabisa, last born. Lakini alitenda miujiza ya ajabu kupitia nguvu ya maneno. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Isaya 55:11 inasema, ndivyo litakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu, halitawarudia bure, bali litatimiza mapenzi yangu, nalo litafanikiwa katika mambo yale niliyoyatuma. Bwana Yesu asifiwe. Ukitumia neno la Mungu vizuri, halitakurudia bure, halitarudi bure, lazima litatenda muujiza. Bwana Yesu asifiwe. Matumizi mazuri ya ulimi ni kukiri wokovu. Kitumie kinywa chako kukiri wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Umkiri Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako kwa kutumia kinywa chako. Bwana asifiwe. Warumi 10:10 inasema, kwa maana kwa moyo mtu hukiri huamini hata kupata haki, na kwa kinywa mtu hukiri hata kupata wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Usikiri vitu vingine vya ajabu, usikiri udhaifu, usikiri, mwambie Mungu, wewe ni Mwokozi wa maisha yangu. Kwanza nimesha kukiri, nimeokoka na ninaendelea kukukiri kwamba katika kila jambo Yesu utaniokoa, katika kila haki Mungu utaniokoa, kwa sababu wewe ni Mwokozi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana wapendwa? Tutumie vinywa vyetu vizuri, vitatuokoa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuwa kila alitiaye jina la Bwana ataokolewa. Kila alitiaye jina la Bwana ataokolewa. Ninakumbuka kuna mtumishi wa Mungu mmoja kule Dar es Salaam. Waliondoka wakaenda safari, alikuwa na wenzake watatu. Walikuwa wana drive wenyewe. Wakapata ajali mbaya sana. Ajali mbaya, yaani ile gari ukiambiwa alitoka mtu, maanake lilikunjwa hivi likawa kama mpira. Lakini walitoka na majeraha madogo madogo tu. Yaani utashangaa. Sasa yule mtumishi wa Mungu aliporudi akawa anatuambia, anasema yeye ile ajali ilipotokea aliita Mungu akasema, Yesu tuokoe, Yesu tuokoe, Mungu tuokoe, Mungu tuokoe. Sasa anasema kila mtu anatoka kwenye ile gari anaenda pembeni anajikung'uta mavumbi. Kila mtu anatoka. Kila anayeulizwa sasa, mimi hata sielewi nimetokaje. Mimi sielewi nimetokaje. Mungu alinidhihirisha hili neno kwa kuwa kila alitajaye jina la Bwana ataokolewa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka mimi nilipokuwa katika operation ya mtoto wangu wa mwisho, alitaka kuniua kabisa. Sasa kwa sababu anaua nusu kaputi huku unakuwa mzima, zile mashine zinapiga kelele pale, wanahangaika. Mimi ninasikia, ninaelewa kwa mbali. Wakawa wanasema, sijui hapa tufanyeje, sijui tufanyeje, kwa sababu alisema aidha tuokoe mama, aidha tuokoe mtoto. Yaani ninajisikia, yaani sijielewi, lakini sawa, yaani kuna kitu kule ndani kama Mungu naomba kuishi, Mungu naomba uniokoe, Baba naomba uniokoe. Alafu baadaye nikapata mwanga, baadaye nikajisikia vizuri. Hata wale sasa katika kule kuhangaika sasa tukaendelea kupumba. Nilikaa theater masaa 5. Niko theater masaa 5. Mtoto ameshapelekwa yuko huko. Mimi niko pale. Wanaangalia tu kwamba hali itakuwaje, hali itakuwaje. Lakini Mungu wa majeshi aishie mahali pa juu palipoinuka aliniokoa kwa sababu nililitia jina la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Wokovu ni mzuri ukifuata taratibu na kanuni. Mungu atakutendea mambo ya ajabu mpaka utashangaa, utasema hii ni nini? Kinywa. Bwana Yesu asifiwe. Kinywa. Usikiri udhaifu. Oh, baba mimi nakufa. Mimi hapana, hakuna kufa. Sitakufa bali nitaishi, niasimulie matendo makuu ya nani? Hata upite kwenye hali gani, usikiri kufa. Bwana Yesu asifiwe. Hata umwe namna gani, usikiri kufa. Usikiri kufa, usikiri kushinda. Sema mimi ni mshindi na zaidi ya kushinda. Bwana Yesu asifiwe. Faida ya kutumia ulimi vizuri ni Kuwatia watu moyo na kuwafariji katika dhiki zao. Bwana Yesu asifiwe. Tulifundishwa asubuhi neno la unyenyekevu, akaenda akagusa kama mahali ambapo nilikuwa nataka kugusa na mimi. Maneno yetu yawe na neema siku zote. Wakolosai 4:6. Yakikolea munyu, mpate kujua jinsi iwapasavyo kumjibu kila mtu. Bwana Yesu asifiwe. Mtu amekuja anakueleza jambo, unapaswa kumsikiliza kwa makini na kwa utulivu, alafu mtie moyo. Bwana Yesu asifiwe. Dhiki ni mbaya, shida ni mbaya, jaribu ni baya, hakuna mwenye uzoefu katika hili. Lakini unapopata mtu akakutia moyo, unapopata mtu akakueleza neno zuri, neno la uzima, usiogope dada, Mungu yupo, atakusaidia. Yule mtu anafanya, yaani umempa tiba ya kwanza. Tiba ya kwanza ya kufufua moyo wake ambao uko chini. Bwana Yesu asifiwe. Tiba ya kwanza ya kumuinua. Kwa hiyo maneno ya vinywa vyetu yatumike kuwafariji na kuwatia watu moyo. Hiyo itakuwa ni faida kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yakobo sura ya 3:17 hadi 18, tusomee kwa haraka. Bwana Yesu asifiwe. Amekujia mpendwa, ana shida yake, amekueleza jambo lake. Usilichukulie kinafiki, kwa sababu ukiwa mnafiki ina maana wewe utamsikiliza pale alafu unatoka unaenda kueleza watu wengine. Yaani unataka kumsaidia, yani unataka kumsaidia na moyoni unamcheka, unajifanya unamsaidia, unajifanya unamhurumia, kule moyoni unasema utakoma. Hapana. Neno la Mungu lina hekima inayotoka juu. Anasema ni safi, ni ya amani, ni ya upole, ni tayari kusikiliza nini? Maneno ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie tutumie vinywa vyetu kuwafariji na kuwatia watu moyo. Bwana Yesu asifiwe. Matumizi mazuri ya ulimi ni utambulisho, utambulisho wako. Bwana Yesu asifiwe. Ni utambulisho wako. Mimi kule Dar es Salaam nilikuwa ninaishi Mikocheni, lakini biashara zetu tulikuwa tunafanyia kule Temeke. Kule Temeke wale wanaojua wako Waswahili. Bwana Yesu asifiwe. Waswahili ndio wako kule, Wazaramo ndio wako kule. Ndani ya dakika 0 amekuongelea maneno 100. Yaani mpaka unashangaa haya maneno yako wapi, yamehifadhiwa wapi na yanatoka wapi? Wewe utamwambia moja, yeye anakuambia 15. Bwana Yesu asifiwe. Hao ni Wazaramo, Wandengereko. Yaani hiyo ni yaani asili yao ndivyo ilivyo. Kwa hiyo yaani nilipokuwa naenda kule nilikuwa ninashangaa sana. Nasema hawa watu wametoka wapi? Lakini watu wanaambia, wewe una maneno kama Mzaramo. Wewe una maneno kama Mzaramo. Kwa hiyo wanatambulika kwa hivyo. Wanatambulika kwa Uswahili huo kwamba wana maneno mengi. Ni watu wa maneno mengi, tena yasiyofaa. Ni watu wa kuongea matusi tena yasiyofaa. Bwana Yesu asifiwe. Sisi watu wa Mungu tunatambulishwa. Petro aliambiwa kwamba kuongea kwako, kutembea kwako kunafanana na nani?
Yes.
Kunafanana na Yesu. Kwa sababu ya maneno yake. Yaani inakutambulisha automatically. Anasema Luka 6:45, anasema mtu mwema katika hazina njema ya moyo wake hutoa yaliyo mema, na mtu mwovu katika hazina mbovu ya moyo wake hutoa yaliyo maovu. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe maneno yanatoka huko moyoni kwenye hazina. Kwa kile unachokisema kimetoka moyoni. It is not from nowhere. Yaani sio kutoka mahali popote. Yameujaza moyo wako. Sasa hazina yako ya moyo wako ikiwa ni njema, basi utatoa maneno mema. Lakini ukitoa tutasema jamani, ndio maana nasema hata huyu mlokole huyu ameokoka. Mimi siku moja nilikuwa nanunua vitu hapo kwa Sakwasa. Kukawa na mabishano, ugomvi umezuka pale, mama mmoja anabishana na mwenzake, matokeo yake akaanza kutukanana. Watu wengine pembeni wanasema, huyu mlokole ndio yanamtoka hajaokoka hana chochote. Sasa vitu kama hivi, yaani tena unatambulikana kwa kitu kidogo sana. Kitu kidogo tu umekwazwa, umeumizwa, umelipuka. Hasira ya mwanadamu siku zote haitendi haki ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Umelipuka. Sasa kule kulipuka, mtu mwingine wa pembeni anasema hakuna wokovu hapa. Hapa hakuna wokovu hapa. Hajaokoka huyu, anatudanganya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa kuwa maneno yetu yanatutambulisha, basi tutumie vinywa vyetu vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Usije ukaonekana Mswahili, usije ukaonekana mtu muovu, usije ukaonekana hujaokoka kwa maneno ya kinywa chako. Bwana Yesu asifiwe. Tulinde vinywa vyetu. Mimi Maneno ya kweli hufunua haki, bali shahidi wa uongo hutamka hila. Kwa hiyo wewe utahesabiwa mwenye haki kwa maneno yako. Utatambulika kabisa kwamba yule hapana, yule ni mtu wa Mungu kwa maneno ya kinywa chako. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko ni mengi mno, lakini kutokana na muda siwezi nikayasema yote. Matumizi mazuri ya ulimi ni kibali. Ni nini? Ni kibali chako. Bwana Yesu asifiwe. Watu wataongea, utawekwa mahali, watu wataongea. Kila atakaloongea mtu litaonekana kwamba halijakaa sawa. Lakini lile utakalolitamka wewe mtu wa Mungu, unashangaa limepata kibali. Wanasema sawa sawa, hapo sawa, hapo sawa. Unapata kibali kwa matumizi mazuri ya kinywa chako. Timotheo wa pili 2:15 anasema jitahidi kuonyesha kuwa umekubaliwa na Mungu, mtendakazi usiye na sababu ya kutayari, ukitumia kwa halali neno la kweli. Bwana Yesu asifiwe. Jitahidi. Wokovu ni kujitahidi. Bwana Yesu asifiwe. Mahali ambapo unaambiwa usiseme, usiseme. Na tukienda huko mbele tutaona ni namna gani tufanye ili tuweze kutumia vizuri vinywa vyetu. Tutaona. Mimi siku moja nilikuwa nakuja ibada ya katikati hapa. Nikapita hii njia ya juu ya uwanjani. Nikakutana na baba mmoja ananifahamu. Akaniambia unaenda wapi? Nikamwambia naenda kanisani. Kanisa lipi? Nikamwambia Deeper Life. Asema hilo kanisa ambalo wanasali wanawake watupu. Sasa pale nikamwambia ina maana hata mchungaji Daudi ni mwanamke. Kuna kitu kilipanda kikanifunga kinywa. Kaambiwa fumba kinywa, endelea mbele. Tembea. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akanisaidia kwa sababu nilishapandisha ile ghadhabu ya kibinadamu ile kwamba huyu ananiambia nini? Anasemaje ile kanisa na wanawake watupu? Yaani nilipomjibu tu ile neno moja, mengine yakazuiliwa huko huko na Roho Mtakatifu. Nikaambiwa nyamaza, endelea mbele. Bwana Yesu asifiwe. Utambulisho. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alisema hapa mkianza kujibishana hataonekana aliyeokoka na asiyeokoka. Wewe nenda zako kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwacha huko na maneno yake. Kwa hivyo matumizi mazuri ya ulimi ni kibali. Anasema maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, bali jawabu la ulimi kutoka kwa Bwana. Jawabu la ulimi kutoka nini? Kwa Bwana. Wewe tamka, wewe sema, wewe umba. Mimi nilipokuwa sipati mtoto, kila siku naamka asubuhi na nitamkia hili tumbo, nalishika, nalala, nagaragaza, namwambia Mungu, mimi sio tasa. Mungu, mimi sio tasa. Mungu, mimi sio tasa. Nikapata kibali. Bwana Yesu asifiwe. Nikapata kibali, nikapata mtoto kwa wakati wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tutumie maneno yetu vizuri, na ikiwa kuna uhalali wa kupata kibali, basi jawabu lako litakuja kwa kibali chako. Bwana Yesu asifiwe. Matumizi mazuri ya maneno ya kutuliza ghadhabu. Kutuliza nini? Ghadhabu. Wale tuliolewa, wababa wamekuja, yuko hapa, yuko juu. Inakupasa ufanye nini? Eti dada Magdalena, inakupasa ufanye nini? Ushuke, ujifanye mjinga. Hata kama lile analokuambia unaona kabisa anakuonea, lakini fumba kinywa chako, shuka, nyenyekea, mwambie basi samahani, samahani. Akituliza ile ghadhabu yake, baadaye ndio ataiona kweli alikukosea. Kama ana ufahamu ataomba msamaha, atasema Bwana Yesu, mimi sikujua kwamba nilikuwa hivi. Lakini ikiwa amekuja na ghadhabu, amechukia, yuko juu, halafu wewe nayo hapana, hapata, yani hapata kaa sawa. Kwa hivyo matumizi mazuri ya ulimi yanatuliza ghadhabu. Abigaili alituliza ghadhabu ya mfalme Daudi. Kwa habari ya nani? Si mnasoma Biblia? Kwa habari ya nani? Kwa habari ya nani? Ya mume wake aliyekuwa anaitwa nani? Nabali. Nabali alikuwa mpumbavu. Ameelezwa, ametumiwa wajumbe. Mfalme Daudi kuna vitu alikuwa anataka kutoka kwake. Akasema Daudi ni nani? Akajibu kwa kiburi, akajibu kwa jeuri. Sasa yule alipopelekewa habari na wale watumishi wake, akapandisha ghadhabu. Ilikuwa amuue yule baba. Lakini mke wake akaenda Kutuliza ghadhabu ya mfalme na kuomba Bwana wangu, kama ilivyo jina lake Nabali, maana yake ni upumbavu. Ametenda upumbavu mbele zako. Na kuomba samahani, usimuue, nisamehe mimi. Akatoa na zile sadaka na zile vyote alivyokuwa amevitaka yule mwanamke, akampa mfalme, akamtuliza ile ghadhabu, akaonekana mwenye hekima. Akamponya yule mumewe kuuawa kwa wakati ule. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ni kinywa. Alitumia nini? Alitumia kinywa chake. Kwa hiyo tutumie vinywa vyetu. Yaani unapoona kuna machafuko mahali, hebu nenda pale, sikilize. Baada ya hapo toa maneno ya kutuliza ile ghasia. Sio moto unawasha moto. Moto unawasha moto, hapana, hamtafika. Moto unashushwa na upole. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa pole, kuwa mnyenyekevu, utatuliza ghadhabu. Bwana Yesu asifiwe. Matumizi mazuri ya maneno yatakuokoa katika shida zako. Yatakuokoa, ni wokovu. Una shida yako, umetumia maneno yako mazuri, utaokolewa. Danieli 6:16 inasema, basi mfalme akatoa amri, nao wakamleta Danieli wakamtupa katika tundu la simba. Mfalme akanena akamwambia Danieli, Mungu wako unayemtumikia daima, yeye atakuponya. Danieli aliponywa hakuponywa? Wale simba hakuweza kumla Danieli. Matokeo yake wale waliomtakia mabaya wao ndio wakafa. Wale waliotaka Danieli atupwe kwenye tundu la simba wao ndio wakafa. Lakini yule aliyemtamkia, mfalme aliyemtamkia, kwa sababu hakuona hila kwa Danieli na alikuwa anampenda kama mtumishi wa Mungu, akamwambia Mungu wako unayemtumikia daima atakuokoa. Alimuokoa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo matumizi mazuri ya kinywa ni wokovu, yanatuokoa katika shida zetu. Mithali 12:6 inasema, maneno ya waovu huotea damu, bali kinywa cha wanyofu kitawaokoa. Kitawaokoa. Hujai kuona watu yaani wamegombana mpaka wanapigana, mpaka wanapigana, mpaka wanauana, mpaka wanatoana damu. Hayo ni maneno ya uovu. Lakini anasema kinywa cha wanyofu kitawaokoa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tutumie vinywa vyetu, vitatuokoa. Bwana Yesu asifiwe. Matumizi mazuri ya ulimi ni ulinzi. Ni nini? Ni ulinzi. Yaani ukitumia ulimi vizuri kuna faida nyingi sana. Ni ulinzi wako, unakulinda kiroho. Kiroho chako kinakaa salama. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukaongea maneno hapa tumetoka kanisani tumejazwa nguvu za Mungu, lakini kafika tu hapo ukakutana na nini, ukaongea ukaongea kimungu chote kikakutoka. Yaani una nguvu ya Mungu, yaani kile ambacho kilikuwa kinakupa furaha, kinakupa amani moyoni, chote kikaondoka. Hayo ni matumizi mabaya. Lakini kama umeutumia ulimi wako vizuri, ni ulinzi wako, ulinzi wa moyo wako, ulinzi wa nafsi yako, ulinzi wa familia yako. Bwana Yesu asifiwe. Zaburi 14:3 tusomee. No, Mithali 14:3. Bwana Yesu asifiwe. Mdomo wako utakuhifadhi. Mdomo wako utafanyaje? Utakuhifadhi. Kinywa chako kitakuhifadhi, utakaa salama. Tumia kinywa chako ukae salama. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni mwalimu, tuna solve kesi nyingi za wanafunzi pale shuleni. Mnawaleta ofisini, ehe, imekuwaje ugomvi huu umetokana nini? Mmoja anatokea anasema, au wote wanatokea anasema sisi wote tumesema, lakini huyu hayupo, hahusiki, hajaongea kwa sababu hajatamka. Amehifadhiwa, wengine wanachukuliwa, wanapigwa, wanapewa adhabu, lakini yule ambaye yaani wenyewe wanashuka kwa sababu huyu hakuhusika, huyu hakuhusika. Kinywa chake kimefanyaje? Kimemhifadhi. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo tunavyopaswa watu wa Mungu, tutumie vinywa vyetu viweze kutuhifadhi, vitumike kama ulinzi. Maneno, matumizi mazuri ya ulimi ni hekima, ni maarifa, ni utulivu na busara yenye kujengeka ndani yetu. Ukitumia kinywa vizuri, hekima inajengeka ndani yako. Ukitumia kinywa chako vizuri, maarifa yanakuja. Ukitumia kinywa chako vizuri, utulivu na busara vinajengeka ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema katika Mithali 17:27-28, azuiaye maneno yake ni mwenye maarifa na mwenye roho ya utulivu na busara. Anasema hata mpumbavu akinyamaza huhesabiwa hekima.
Hata mtu ambaye haelewi kitu ni mpumbavu, lakini akinyamaza anahesabiwa hekima. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hata kama hujui neno lolote, hata kama hujui jambo, jifunze kunyamaza. Bwana Yesu asifiwe. Ukinyamaza kuna roho kwanza, yaani kitu chochote kikitokea kwa ghafla, muombe Mungu akupe kwanza utulivu. Usiwe mwepesi wa kutamka, usiwe mwepesi wa kusema, kwa sababu vyovyote vile inawezekana umesema sawa au si sawa. Kwa hivyo ukinyamaza, kuna sauti nyingine inayokuja kwa upole ndani yako inakuambia ni hiki. Kuna maarifa mengine yatakuja tu yatakueleza, lakini pupa haifai. Bwana Yesu asifiwe. Matumizi mazuri ya ulimi yanakupa heshima, unaheshimiwa. Niliongelea habari ya Wazaramo, watu wenye maneno mengi. Mtu akipita hivi, mtu mwenye matusi anaheshimiwa? Mtu mwenye kutukana watu anaheshimiwa? Tumia kinywa chako vizuri, utapata heshima. Timotheo wa pili 2:21 asema, basi ikiwa mtu amejitakasa na kujitenga na hao, atakuwa chombo cha kupata heshima. Bwana Yesu asifiwe. Tuwe vyombo vya kupata heshima kwa kutumia maneno yetu vizuri. Usiambie wewe mlokole, wewe mwenye kutukana, huyo mlokole, wewe mwenye kufanya nini. Tusilaumiwe. Wokovu wetu usilaumiwe. Tusimtukanishe Yesu kwa kutumia vinywa vyetu vibaya. Bwana Yesu asifiwe. Maneno ya ulimi yatumike kama silaha ya kumpinga shetani. Matumizi mengine ya maneno ya ulimi yatumike kama silaha ya kumpinga shetani. Kama vile ulivyokiri wokovu, basi tumia maneno ya kinywa chako, tumia ulimi wako kumpinga shetani. Bwana Yesu asifiwe. Amesema mtampinga shetani naye atakimbia. Maneno mengi kila silaha itakayofanyika juu yako, kila tumia neno la Mungu katika kila jambo. Tumia neno la Mungu kuishi. Tumia neno la Mungu likupitishe. Tumia neno la Mungu popote unapopita, yaani katika kila jambo tumia neno la Mungu. Hiyo ni silaha ya kumpinga shetani. Limeinuka neno, mwambie imeandikwa. Limeinuka hili, mwambie imeandikwa. Kama Yesu alivyojibu pale jangwani, hakubishana sana na kwa maneno yake, alitumia neno la Mungu. Hivyo ndivyo tunavyopaswa tutumie maneno ya Mungu, sio maneno yetu. Tutumie maneno ya Mungu kumpinga shetani. Bwana Yesu asifiwe. Maneno yako ni baraka zako. Ukitumia maneno mazuri ya kinywa chako, unajitamkia baraka, unatamkia watu baraka, unamtamkia watoto wako baraka. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtumishi wa Mungu alikuwa anasema isipite siku hujamwambia mtu Mungu akubariki. Yaani hata kama hutaki kumwombea, mwambie tu Mungu akubariki. Unamtamkia mtu baraka, unawatamkia watoto wako baraka. Watoto yaani unawaita kabisa, unawatamkia baraka, unawabariki. Bwana Yesu asifiwe. Vinywa vyetu vikitumika vizuri vinatamka baraka na baraka zitatokea. Nuhu alitumia ulimi wake kuwabariki wanaye wawili, Shem na Yafet. Yule mwingine alilaaniwa, lakini hawa wawili walitamkiwa baraka. Na ukisoma katika ile kumbukumbu yote, kuna baraka za Musa kwa taifa la wana wa Israeli mpaka leo. Taifa la Mungu kwa wana wa Israeli. Haya, Mungu naye alimtamkia Abraham baraka ambazo tunazirithi hata leo. Alimtamkia, nitakubariki, uzao wako utakuwa kama mchanga wa bahari, itakuwa hivi na hivi na hivi. Alimtamkia zile baraka zikawa. Na sisi tunapaswa kutamka baraka. Basi Yesu asifiwe. Kuna madhara ya kutumia ulimi vibaya.